Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaziangalia ahadi za Mungu. Zinapatikana katika Biblia. Ahadi za Mungu kwetu zinapatikana katika Biblia. Tuko katika kitabu cha Zaburi. Tuliruka sura ya 23 ambayo ina ahadi nyingine muhimu pale. Tuirudie halafu tutaendelea. Sura ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yangu vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, nafurahia sana kukuletea haya ninayokuletea, hasa kipindi hiki ambacho tunaleteana ahadi za Mungu kwetu. Katika sura hii ya 23 tunakutana na ahadi ya Mungu. Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Alafu anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Ahadi ya Mungu ni hii: katika majani ya mabichi atakulaza, katika maji ya utulivu atakuongoza, huko atakupeleka. Yaani maana yake mahali penye malisho bora atakupeleka huko, mahali penye maji mengi tena matamu atakupeleka huko. Alafu anasema hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Tafsiri yake ni kwamba ni tabia ya Mungu kuzihuisha nafsi zetu. Na wakati nafsi zetu huwa zinaumia, kuna wakati nafsi zetu huwa zinakata tamaa, kuna wakati ambapo nafsi zetu huwa zina kinai. Lakini ahadi ya Mungu ni kwamba kwa mujibu wa Daudi anasema hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Ahadi ya Mungu ni kuzihuisha nafsi zetu zinapochoka, zinapokata tamaa, zinapoumia. Anaziganga kwa upya, anaziganga kwa upya. Halafu anasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kuna wakati wa kupita katika bonde la mauti, maana yake katika hatari ya kifo. Kuna wakati unaweza ukakutana na kifo uso kwa uso. Mimi nakumbuka kuna wakati nilikutana na kifo uso kwa uso, lakini hata hivyo Bwana aliyekuwa pamoja nami na gongo lake liliponiongoza nikatoka na nikiwa mzima. Kwa hiyo ahadi ya Mungu hapa ni kukuondoa katika kifo, kukulinda na kifo, kulinda na kifo, anakulinda na kifo. Bonde la uvuli wa mauti maana yake ni mahali ambapo huwezi, ukigeuka kulia huoni msaada, ukigeuka nyuma huoni msaada, kushoto huoni msaada, mbele huoni msaada. Kila mahali pamefunikwa, pamekuwa giza. Lakini Mungu wa mbinguni kwa ghafla anakuvusha. Ilikuwa uuawe, ilikuwa ufe kwa ajali ama kwa magonjwa ama chochote kile, lakini hatimaye Mungu anakuepusha. Kwa hiyo ni ahadi yake kukulinda kwa kutumia gongo lake na fimbo yake, kukufariji. Ukishaokolewa katika hali hiyo, Mungu anakufariji. Ni ahadi yake, ameahidi gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa hiyo kuna faraja kwa Bwana, kuna faraja. Alafu anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Maana yake utakula chakula Mahali ambapo watu hawakudhani kwamba utapata, sasa anakupa. Watu walidhani kwamba ndio umeisha, sasa unapewa chakula na kula mbele yao. Utakula chakula mbele yao, sio tu chakula, lakini chakula hasa, chakula cha maana. Utakula chakula cha maana mbele ya watesi wako, wale waliodhani wewe ndio umeisha, waliodhani wamekumaliza. Lakini Biblia inasema Bwana atakuandalia chakula mbele yao na utakula mbele yao. Atakupaka mafuta kichwani, utapendeza. Kwa hiyo utajipaka mafuta, utakuwa wa kupendeza, na kikombe chako kitafurika. Maana yake kila wakati utapata chai, utapata maziwa, utapata kahawa au chochote kinachonywewa utapata mbele yao, utakunywa mbele yao, mbele ya adui zako, mbele ya watesi wako. Halafu anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Huyu ni Daudi anasema hakika wema na fadhili zitanifuata. Mungu ameahidi kuleta wema wake kutufuata. Wapi? Nyuma yetu. Wema wa Mungu hutufuata nyuma yetu tunapotembea, kuhakikisha kwamba tunafika salama, kuhakikisha kwamba siku moja tukae nyumbani mwake milele. Ni jambo la ajabu sana hili, na ni ahadi ya aina yake kabisa. Kwa yupi? Kwa yule anayempenda, kwa yule anayemtumikia, kwa yule aliyejitoa maisha yake kwa ajili ya Bwana. Bwana anasema ndiye mchungaji wangu. Kwa hiyo maana yake hutapungukiwa, utakuwa navyo tele mbele ya watu waliodhani utakuwa huna. Sasa mbele yao utakuwa navyo tele. Bwana akubariki. Bila shaka umeelewa nasema nini. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Endelea kufuatilia jambo hili muhimu, maana ni la faida sana. Nikwambia mfululizo wake ni mrefu, lakini una faida sana. Asanteni kwa wale mnaoniunga mkono kwa kusubscribe kwenye akaunti yangu. Naona watu wengi wameendelea kujitokeza. Baraka zenu ziko kwa Bwana na zimeandaliwa tele, hamtapungukiwa. Mtaendelea kujazwa na kujazwa na kujazwa. Na wewe ambaye bado, karibu sana ufanye hivyo, maana baraka zako zipo. Ubarikiwe sana uingiapo na utokapo, kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.